Hongera, mmefanikiwa kuingia kwenye hatua ya fainali. Mchezo kwa ujumla dhidi ya Azam unautazamaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikiwa kuingia kwenye fainali. Mchezo wetu na Azam nadhani utakuwa mgumu, sababu Azam ni timu nzuri na Simba nao ni timu nzuri, tunajuana. Kwa watu wanaojuana mara nyingi lazima competition inakuwepo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejiandaa kuweza kuitumikia timu kuweza kupata ushindi.
Hali ya timu kwa ujumla ikoje?
Hali ya timu iko vizuri, ukiondoa injuries ndogo tu ambaye ni Salamba kidogo alipata injuries, lakini wote karibuni wako vizuri.
Sawa na morali yao labda?
Morali kwa kweli, morali iko juu sana. Yaani baada ile nusu finali kucheza vizuri na hii finali, yani kila mchezaji ukimwona yuko vizuri.
Na labda mchezo ambao mmecheza juzi ni jana dhidi ya Saura, labda unaweza kuwapa morali kidogo ama chachu ya ushindi katika mchezo wa leo?
Mimi nadhani kila mchezaji aliyokuwa huku ameshawishika kuona wenzio walivyofanya kazi jana, na tumeongea nao, nao wana nguvu vile vile kuweza kuitumikia timu kuweza kupata ubingwa hii leo.
Neno lako kwa mashabiki wa soka wa Simba?
Mimi nafikiri watuombee dua na watupe supporting tuweze kufanikiwa. Game hiyo nyepesi tuweze kufanikiwa.
Kocha, kuna mabadiliko yote ambayo unaweza kufanya kwenye kikosi chako kilichocheza mwanzo na wachezaji wanaokuja Dar es Salaam, labda hiyo umelipanga kuliangalia?
Haya mabadiliko yapo, mabadiliko yapo sana sana, tutazidi kuongeza nguvu kwenye senior player ambao wanakuja.
Unaweza ukataja ni wachezaji gani wangapi wanakuja na nani na nani?
Wanaokuja huko ni Ramadhani Kichuya, anakuja Niyonzima, anakuja Rashid Juma. Ilikuwa na Mzamiru naye aje, sasa sielewi kuna matatizo gani, lakini nafikiri anaweza akaja. Ni wachezaji wanne ambao wanakuja kuongeza nguvu.